Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allah, baada ya dua kubwa, baada ya visomo vikubwa kwa wale ambao waliokuwa wamekomenti majina yao, waliokuwa wako na mitihani mitihani nchi tofauti tofauti, na wametuma sadaka zao, insha Allah, Allah amejalia majibu tayari yashaanza kuja, wale waliokuwa na mitihani, wale ambao walikuwa hawana kazi, wale ambao waliokuwa wana mitihani mitihani alikadhalika katika maisha yao, aidha mitihani ya kindoa, washapiga simu, washaniambia shekhe, tunakushukuru. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia mipango yetu sasa hivi inaanza kusimama na inaanza kunyoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini pia wale ambao waliokuwa wamekomenti majina ya marehemu wao ili tuweze kuwarehemu inshallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeifanya shughuli yetu salama na tumeimaliza salama kutokana na kimya cha siku mbili hizi, siku tatu hizi inshallah, tulikuwa tunafanya kazi ya kuwafanyia watu dua, tulikuwa tunafanya kazi ya kurehemu yale majina yetu. Kwa hiyo inshallah tunarudi tena katika darasa letu la kuweza kujifunza baina ya ndoto tunazoziota katika majumba yetu. Hizi ndoto zina maana gani? Hizi ndoto zinaashiria gani? Wedha ukawa unaota ndoto uko Kenya, uko wapi, uko wapi, hauko nyumbani, lakini hii ndoto mpaka leo hii inakuumiza kichwa na hujui ndoto hii ina maana gani katika maisha yako. Kwa hiyo inshallah leo tutajifunza baina ya ndoto kadhaa na kadhaa, maana kuna ndoto kidogo zipo kinyume, yani ziko mbele nyuma, nyuma mbele. Leo tutajifunza baina ya ndoto hizi ambazo ziko mbele nyuma, nyuma mbele. Hizi ndoto zina maana gani? Inshallah, mfano wa mtu ambaye au ndoto ya kwanza, mtu ambaye aliyelala usiku akaota anatabasamu, akaota anacheka. Labda nikutafsirie tu vizuri ili uweze kunielewa. Kama utalala usiku utaota unatabasamu, utaota unacheka, alafu unalala unatabasamu au unaota unacheka, before tuseme kabla ya kuota ndoto hii ukiwa unacheka au unatabasamu, huenda siku tatu zijazo unatakiwa kuolewa, au siku tatu zijazo usha apply kazi na ushakubaliwa, unatakiwa kuingia kazini. Siku tatu zijazo unatakiwa kusafiri kuelekea Oman, kwenda kufanya kazi, kwenda kutafuta riski, kwenda kufanya hiki, kwenda kufanya hiki, alafu ukalala ukaota ndoto unacheka. Hapa ndipo ambapo kunapopatikana maana ya ndoto hizi kuwa mbele nyuma, nyuma mbele. Kama utakuwa una harusi siku mbili zijazo, aidha unataka kuoa, aidha unataka kuolewa, alafu ukalala leo ukaota unatabasamu, ukaota unacheka, hii ndoto iko nyuma mbele, mbele nyuma. Huenda likatokea hii siku ya harusi, huenda kama wewe ni mtoto wa kike ushatolewa barua, unahitajika kuweza kuolewa. Siku ya harusi huenda babu harusi asitokee, na mkawa tayari mshafanya kila kitu, lakini babu harusi asitokee. Huenda ilitolewa barua siku fulani inaletwa mahali, alafu ukalala ukaota unacheka unatabasamu, basi siku hiyo ambayo aidha uliambiwa inakuja mahali, basi siku hiyo huenda kisije mahali au isije kitu cha aina chote. Huenda uliapply kazi na ukakubaliwa, siku tatu zijazo unahitajika uweze kuingia kazini, lakini ukaota ndoto unatabasamu unacheka, basi huenda siku ya kuingia kazini mambo yakavurugika, mambo yakawa tofauti tofauti. Hii ndiyo maana ya ndoto ambazo ziko mbele nyuma, nyuma mbele. Kwa maana ukiota unacheka, basi ipo siku utaota au ipo siku utajikuta unalia. Unaota unacheka, basi ipo siku utalia inshallah. Tunaendelea na ndoto ambazo ziko mbele nyuma, nyuma mbele. Tunaenda katika ndoto ya pili. Ndoto ya pili, mfano kama mtu ataota kizingiti cha mlango, hii ndoto ina maana ya kwamba utatorokwa na mpenzi wako, utatorokwa na mume wako, utatorokwa na mwanamke wako katika mapenzi yenu au katika ndoa yenu, na usijue wapi alipokuwa ameelekea, na ukawa na maisha magumu na ukawa una mitihani mizito katika maisha yako. Na lingine pia, ndoto hii ya tatu, kama utaota ndoto unakula majani, hii ndoto tafsiri yake ya kwamba utakula mtaji wa biashara yako, yani biashara yako utaifilisi wewe mwenyewe mpaka biashara hii itakuwa ni yenye kuisha. Na mfano kama utaota ndoto, yani utakuwa mwenye kuota ndoto misiba misiba, hii ndoto inaashiria ya kwamba wewe una majini machafu. Kama desturi yako unaotaota ndoto sana misiba misiba, wewe kila kukicha unaota ndoto misiba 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 misiba, ina maana ya kwamba wewe una majini machafu katika mwili wako, unatakiwa ufanyiwe dua ili kuondosha majini machafu yalikuwa katika mwili wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Na kama utaota ndoto alkadhalika, ukaota ndoto unaswali, ukaota ndoto unaswali na wewe ni maskini, maisha yako ni ya kawaida, hii ndoto inaashiria Mikosi katika maisha yako, yani ni mikosi mikubwa mikubwa, mikosi, mabaraa, mitihani, yani ni mikosi itakayokuandama katika maisha yako, mikosi ya kibiashara, mikosi alkadhalika ya kimaisha, mikosi alkadhalika ya ndoa, mikosi alkadhalika ya kupata mtoto, mikosi alkadhalika ya kupata mtoto akawa inna lillahi, mikosi alkadhalika, mikosi mingi mingi ambayo itakayokuwa inakuandama katika maisha yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo insha Allah tunatakiwa sana tufanye dua sana, tumuombe Mwenyezi Mungu ili aweze kutufungulia baina ya mitihani tuliokuwa tuko nayo kwa idhini yake. Kwa hiyo insha Allah wewe uwe Kenya, uwe Burundi, uwe China, uwe Dubai, uwe Oman, uwe Ujerumani, uwe Marekani, uwe Zanzibar, uwe Tanzania, uwe mkoa wa aina yote, insha Allah fanya sadaka, fanya dua ili Allah aweze kutakabar baina ya mitihani uliokuwa uko nayo. Fanya kafara ya sadaka, kwa sababu hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba jitibuni maradhi yenu kwa sadaka. Hivyo basi unapotoa sadaka inakuwa kama kafara ya mambo yako, kama kafara ya dua yako, kama kafara Allah aweze kutakabari dua yako na mitihani uliokuwa nayo katika maisha yako kwa idhini yako. Insha Allah leo tumejifunza hili. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.